Leo ni siku ya kimataifa ya huduma za afya kwa wote, mwaka huu ikibeba maudhui huduma za afya kwa wote ni jukumu la serikali, yakisisitiza kwamba uwekezaji katika huduma za afya kwa wote UHC unaimarisha usawa na uwiano wa kijamii na pia unanufaisha uchumi wa taifa kwa kuboresha afya na ustawi, kuongeza ushiriki wa wafanyakazi na tija na kujenga mnepo kwa watu, familia na jamii. Kupitia kampeni maalum ya siku hii, shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO linasema
Accessing essential health services should never push people into poverty.
kupata fursa ya huduma za msingi za afya hakupaswi kuwatumbukiza watu katika umaskini.
Affordable health services save lives, and when populations are healthy, communities and economies thrive.
Huduma za gharama nafuu za afya zinaokoa maisha, na wakati watu wakiwa na afya bora, jamii na uchumi vinashamiri. Sasa ni wakati wa serikali kuwalinda watu wake dhidi ya changamoto za kifedha wanapotaka kupata huduma za afya.
It's time for governments to protect people from any hardship when accessing healthcare.
Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Syria Geir O. Pedersen leo amesema picha kutoka kwenye magereza ya Sednaya na vituo vingine vya kizuizini nchini Syria vinadhihirisha ukatili usiofikirika ambao Wasiria wamevumilia na umekuwa ukiripotiwa kwa miaka mingi. Amesisitiza kwamba sasa ni wakati wa kuchukua hatua madhubuti na za huruma. Familia za waliozuiliwa, waliopotea na walioachiliwa hivi karibuni wanahitaji msaada wetu wa haraka, ikiwa ni pamoja na matibabu, msaada wa kisaikolojia, msaada wa kisheria na makazi salama. Maeneo ya magereza, makaburi ya pamoja na nyaraka zinazohusiana lazima zilindwe ili kusaidia familia katika kutafuta haki na uwajibikaji. Dunia ina deni kwa watu wa Syria kusikiliza, kuchukua hatua na kufanya kazi bila kuchoka kuelekea mustakabali ambao maovu kama haya hayawezi kutokea tena. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko ziarani Lesotho, ambako akihutubia bunge la nchi hiyo amesema bara la Afrika lina utajiri mkubwa wa vyanzo vya nishati endelevu kuanzia sola, upepo hadi maji, lakini bado haijatumika ipasavyo, kwani Waafrika milioni 600 hawana umeme.
Investing in renewable
Amesema muhamo wa nishati wenye haki ni pamoja na kuwekeza kwenye teknolojia ya nishati endelevu, kufadhili kwa gharama nafuu miradi isiyoharibu mazingira na kusaidia kusambaza ufahamu na teknolojia.
providing concessional finance for clean and supporting knowledge. And no other country delivers better
Na hakuna nchi inayotekeleza vema mipango hiyo kama Lesotho.
You have demonstrated it in the past. I'm sure you will do it in the future.
Mmedhihirisha hivyo zamani na nina uhakika mtafanya hivyo siku za usoni. Mwisho wa muhtasari wa habari.